Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea na amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Na huu si uwezo wetu, bali hizi ni kudra za Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kumshukuru na kusema alhamdulillah ala kulli hali. Lakini la pili, rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama utaratibu wetu tunapokutana hatuna budi na yeye kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa heshima kubwa napenda kumshukuru na kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, Pemba, Zanzibar kwa ujumla wake. Lakini nataka niseme pia nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nikushukuru sana na wewe, huu ni mkutano wako wa tatu katika wilaya na tunaendelea nao. Nikushukuru kwa utaratibu ambao tunaendelea nao kwa sasa. Naamini kwamba wananchi wameanza kufahamu, lakini na wale ambao pengine walikuwa hawajaona ni wanne, basi nafikiria kwa sasa watakuwa mabalozi wazuri kwa kule ambako tutaendelea kwenda. Kwa heshima kubwa niwashukuru sana, nikushukuru sana Katibu Tawala pamoja na timu yako kwa kuendelea kuratibu mikutano yangu. Na wewe nikushukuru sana, nikwambie asante sana pamoja na timu yako. Mheshimiwa Sheha, na mimi nisiwe mwizi wa fadhila, nichukue fursa hii kwa dhati kukushukuru. Nikushukuru kwa sababu ya kunikaribisha kama mkuu wa mkoa, lakini mnanikaribisha nyumbani ni nyumbani. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa heshima pekee niwashukuru sana wananchi wote mliohudhuria hapa. Niwaambie kwamba na mimi nawashukuru kwa kuniheshimisha. Asanteni sana. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Wanagando anawasalimieni sana. Anawasalimieni katika salamu zake, anawaomba au anawataka muishi kwa amani. Amani haina mbadala wake, na yeye ndio chaguo lake kwamba tuishi kwa amani. Ndugu zangu, amani ndiyo jambo pekee ambalo ni kipaumbele cha Zanzibar na kipaumbele kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini naamini kwamba hakuna mwananchi ambaye anataka shari. Kweli si kweli? Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wamoja, kuwa na amani, lakini pia kuendelea na shughuli za maendeleo ambazo zimo ndani ya jamii yetu. Na hili tunataka tuwaambie, kuwakumbusha kwamba amani kwa vile ni kipaumbele chetu, asitokee yoyote, asitokee mtu au kikundi cha watu akaja akasababisha madhara ndani ya shehia yetu ya Gando au mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tumeelewana vizuri jamani? Amani itabakia kuwa amani ndugu zangu, na amani haina mbadala wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ameeleza kwamba amani haina mbadala wake. Kama leo utapika mboga ya mhogo, kesho utatafuta kebeji au utatafuta mboga ya mtoriro. Amani ikitoweka, ndugu zangu, watakaoteseka ni akina mama na watoto. Akina baba mara nyingi mnachezea misaragambo na kuondoka. Kweli si kweli? Kwa maana hiyo tunahimizwa na Mheshimiwa Rais kubaki katika hali ya amani. Na mimi naamini kwamba nyinyi wote ni waumini wa taarifa za habari. Tunapopata habari, tunapata habari ambazo ndani ya nchi yetu zinakuja habari za kitaifa, zinakuja habari za kimataifa. Tunayaona wenzetu mataifa ya nje sasa hivi wanavyoendelea na vita ambavyo vimesababisha madhara makubwa ndani ya nchi ambazo hazina vita. Na haya tunawaambia kwamba hao ndio ambao walikuwa wao wanazalisha vyakula vingi ikiwemo mchele, unga, sukari, zinaletwa Tanzania au zinaletwa Zanzibar au nchi za Kiafrika. Sasa hivi ndugu zangu imeshindikana kwa sababu ya vita, na wao sasa waliokuwa wanaleta bidhaa zao hizi sasa hivi wao wanagaiwa mkate wa boflo watu 10 pamoja na watoto wao, wakiona kwamba hautoshelezi Wala hauwezi kuwasaidia chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuishi na amani. Lakini jingine ambalo nataka niliseme kwamba kumejitokeza watu ambao wananunua karafuu, unaitwa kwamba mnanunua vikombe. Wako watu wanaonunua karafuu mbichi, watu wako wanaonunua karafuu kavu. Ndugu zangu, ni shirika la ZSTC pekee ndilo lililopewa mamlaka ya kununua karafuu kwa wakulima, si mtu wala kikundi cha watu. Na ndugu zangu wanaofanya hivyo tutachukua hatua, hatuwezi kuwaacha. Waliokuwa hawajui tunasema mchana kweupe kwamba ni kosa la jinai na utachezea miaka 30 jela tukikukuta wewe unanunua karafuu. Tumeelewana vizuri? Lakini jingine ambalo nataka niwaambie, kwa sasa kumekuwa na magendo makubwa ambayo yanapitishwa katika eneo letu la Gando, Junguni huko na maeneo mengine ya Ukunju. Ole wao wanaofanya hivyo. Na tukikupata, kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana, na nataka mupeleke salamu kwamba yoyote atakayefanya hivyo sisi tutafanya wajibu wetu. Wako watu sasa hivi wamekamatwa huko, manake Salama hivi, Salama Ali, Salama Juma. Mimi siogopi chochote. Kwanza mimi si mwoga, mimi siogopi. Ukipeleka magendo ujue kwamba wewe unadhoofisha uchumi wa nchi. Ndugu zangu, uchumi wenu unaporwa. Uchumi unaporwa, wanaoporwa ni wanagando na wana mkoa Kaskazini Pemba. Uchumi ukiporwa unapelekwa Mombasa. Wanaofaidika ni wale watu watatu waliopeleka kule Mombasa. Mkipeleka karafuu zenu ZSTC, karafuu zile shirika la ZSTC litapeleka nje ya nchi, litapata fedha za kigeni. Serikali ndio hizo barabara mnazopiga kelele. Mnasema hamna barabara, barabara ni mbovu, hamna maji, maji yanaletwa kwa kutumia fedha za kigeni kuanzisha miradi mbalimbali. Mnalalamika madarasa kidogo, hizo fedha zinazopatikana ndio mambo ambayo yanafanyiwa ndugu zangu. Tumeelewana hivyo? Sasa wakipeleka Mombasa watu wanasema ah, ndio jamaa washatoka, washapigwa huko serikali. Na wewe umo. Na wewe umo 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 serikali, kwa sababu serikali ni watu na watu ndio sie. Muwe na uchungu na uchumi wenu ndugu zangu. Nataka niwaambie watu wanaona kama ni kubedheri, lakini nataka niwaambie ushahidi upo. Watu ambao nimepita katika wilaya Micheweni wamesifu serikali na wamemsifu na kumpongeza Dr. Hussein, kwa sababu kuna watu wengi Zanzibar sasa hivi wanalipwa kaya maskini. Wanalipwa kaya maskini. Kama shehia yenu kuna watu 600, jueni na shehia nyingine wako wengine zaidi ya nyinyi, na wote hao wanalipwa kaya maskini. Zuri zaidi ambalo amelifanya Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwamba anawalipa wazee ambao wamefikia umri wa miaka 70, kila mwisho wa mwezi wanalipwa shilingi 50,000. Nataka niwathibitishie kwamba kuna baba mmoja Tumbe alisema kwamba yeye ataungana na Dr. Hussein na yeye atatoa taarifa za watu wa magendo, kwa sababu yeye amezaa watoto 8. Watoto 8 hao ambao amewazaa, anasema kwamba hawajadirikipo kuja wakamhesabia 10, 20, 30, 40, 50, baba chukua hizi. Lakini Mheshimiwa Rais kila mwisho wa mwezi anampa shilingi 50,000. Kweli si kweli wazee? Sasa mnataka mpewe nini tena? Dogo hilo? Leo wewe mzee wa mwenzako, rais wa Zanzibar anampa mzee wako shilingi 50,000. Wewe kwa sababu tu ni kaya maskini unalipwa fedha. Sasa tunataka nini? Bado ipo haja ya kutoa karafuu zetu tukazipeleka Mombasa? Msiwaachie, wale ni wahujumu na wanawahujumu nyie. Karafuu zikiotoka, ndugu zangu, maendeleo yatadumaa. Yakidumaa na nyinyi mtadumaa. Tumeelewana vizuri? Leo wafanya biashara wanafanya wanavyotaka, na sisi huku kama pesa haiko mtafanya nini? Si mtakosa mambo yote? Msikubali kuporwa uchumi wenu. Karafuu ni za kwetu, tubakie nazo ZSTC ili tulete maendeleo endelevu ndani ya Zanzibar yetu, ndani ya Tanzania yetu. Dr. Hussein oye! Lakini jingine ambalo nataka niliseme ni suala la udhalilishaji wa jinsia dhidi ya wanawake na watoto. Ndugu zangu, kuna udhalilishaji mkubwa katika maeneo mbalimbali. Huu udhalilishaji, ndugu zangu, wanaodhalilisha wao katika maeneo yetu. Tukikaa, hajapewa ujauzito katika umri mdogo atabakwa, hajabakwa atalawitiwa mtoto. Na haya Gando Yapo. Kweli si kweli? Sasa kama ni kweli, ndugu zangu, tushirikiane, tushikamane na tuunge mkono serikali ya mkoa na wilaya kukomesha na kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Hili linawezekana, tutimize wajibu wetu. Sio lazima watoto wabakwe, sio lazima watoto wetu wa kiume walawitiwe, sio lazima kwamba watoto wetu wenye chini ya umri mdogo wapewe mimba katika umri mdogo. Hawawezi kujifungua. Anaweza akafa mtoto wako, akafa na kile ambacho kimo tumboni. Kwa hiyo hawa wanaofanya hivi, ndugu zangu, tusiwafumbie macho. Kuna tabia mbaya sana ambayo imejitokeza, na hii lazima niiseme. Nasema kwa hisia kabisa, kama mzazi, kama mlezi, kama msimamizi wa mkoa huu. Ndugu zangu, kuna hatari. Watu walishafanywa vitendo viovu. Kuna watu wanajiita wazee wa mji. Wazee wa mji hao wanawaita watu wanakaa shura. Wazee wangu na waheshimu sana, tafuteni kazi mfanye. Hii sio shura aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uovu, mtu keshabakiwa mwanawe, keshalawitiwa mwanawe, unamwambia njoo huku, alafu kisha unamwita kando, unasema usimwambie alipo mama yake, maana yake mama yake ile halitaki. Yeye nitakwenda mpa 200,000, leta hizo milioni 5 wewe watu mfukoni. Siku ya tatu mtu aona polo la pembe limeingia, sukari imeingia, anaingizwa mafuta, anaingizwa nini? Watu wanakula nguvu za mtoto wao aliyeharibiwa, kama kalawitiwa, kabakwa au kapewa mimba katika umri mdogo. Yapo haya, yapo hayo. Haya yaacheni, hayana nafasi. Na yanaudhi. Yanaudhi na yanauma. Akina mama lazima mbadilike na akina baba lazima mbadilike. Hamkubadilika, mtabadilishwa. Lazima watu wa Gando mkae mtafakari. Lazima mujiulize tumekosea wapi? Tumeelewana vizuri? Hatuwezi kuona kama mambo haya yanakwenda hivi hivi, halafu sisi tunasema kitu cha kawaida tu. Hakuna kawaida. Mtoto wako wa kiume kalawitiwa, kuna jambo la kawaida hapo? Sasa huyo itabidi aje asalishe. Huyo itabidi aje awe kiongozi. Huyo itabidi aje awe mtawala. Tutatawaliwa na watu gani hao? Wa aina gani? Ni vibaya, kwa sababu tunaona watu wanafanyiwa hivyo, sisi tunatizama wale waliofanyiwa hivyo. Baya zaidi ndugu zangu, wale waliofanyiwa ndio tunawaona wabaya, wale wanaofanya mnaona kama vidume wale. Tumesema hatutokubali na tutakayemjua tutamshughulikia. Tumeelewana vizuri? Tukimjua sisi tutamshughulikia, na atakoma kubaka, atakoma kudhalilisha, kwa sababu na yeye lazima tumdhalilishe, hatutomwachia. Na akija hapa nawaambia atalima, atafanya kazi nyingine, lakini hatobaka tena. Hata akimuona binti yuko ni mzuri kama mtoto wa Kihindi, hatombaka tena. Hatombaka tena. Adhabu ya kaburi anayejua maiti. Tumeelewana vizuri? Sasa wale ambao wanajaribu jaribu, acheni mara moja watoto wa kiume, kwa sababu na tabia ya Gando mbaya iliyopo. Wazee wangu nataka niwaambie, mtu keshabaka, mnakuja gari nzima kule, atolewe, atolewe huyo, atolewe, azuliwe tu huyo, hajafanya huyo. Mbona hajatajwa mtu mwingine? Atajwe yeye kwa kuwa na nini? Atajwe yeye kwa lipi? Tumeelewana vizuri jamani? Kwa hiyo hivi vitu havikubaliki, na mukija kule ndugu zangu, ujamaa utabakia pale pale. Lakini nishamwambia afande RPC watie ndani wote watakao kuja, na gari napachika kule. Tumeelewana vizuri? Na gari napachika kule. Keshatia watu wa Gando, na mimi ni maumo. Haiwezekani. Kuweni na mfano mzuri, mmetoa mkuu wa mkoa mtoto wenu. Hebu jaribuni kubadilika ndugu zangu. Mnataka mpewe nini tena? Ukuu wa mkoa uko Gando, mnataka nini? Kaeni sasa hivi mjipange ndugu zangu. Angalieni changamoto tuzitatue. Semeni mnatakiwa mfanyiwe nini, mfanyiwe. Lakini hivi vitu vingine vya kubaka na kulawiti mimba katika umri mdogo havina nafasi ndani ya awamu hii. Na tunasema tutafanya kazi zetu, kelele za mlango sisi haziumizi mwenye nyumba. Tumeelewana vizuri? Sitomuonea mtu. Sitomuonea mtu, lakini sitomwachia mtu ambaye anakwenda kinyume na sheria. Hatua zitachukuliwa dhidi yake. Tumeelewana vizuri? Nilitaka niyaseme hayo. Nilitaka niyaseme hayo na nafikiria kwamba yameingia vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana sana kwanza kwa mahudhurio yenu, Lakini nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Niseme Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana na wewe kwa kuungana nami, lakini nishukuru timu yangu ya mkoa ambayo nao pia wamefanya vizuri. Nikushukuru sana Mheshimiwa Sheha, nakushukuru sana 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 pamoja na Sheha mwenzako kwa kuleta ujirani mwema, na hivyo ndio inavyotakiwa. Lakini kwa aina pekee niwashukuru sana wananchi wa shehia ya Gando. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, muzidi kusali na kuomba dua kwamba Mwenyezi Mungu atujalie neema, atujalie tuishi kwa amani. Na hayo ndiyo mambo ambayo yanatakiwa. Ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sababu yeye anachokitaka wananchi waishi kwa amani. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.